إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii awanadi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina lillah, simamieni haki za Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kutafuta wajhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhadaa bilqist, tena muwe mashahidi na musimame wima kwenye uadilifu, muwe na uadilifu kwenye jambo lenu, muwe na uadilifu kwenye kila jambo. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala isiwapelekee kwa kuwa mna chuki na watu, chuki zile zikawabeba mkafanya msifanye uadilifu, chuki zile zikawapelekea kutofanya uadilifu. Hata kama mtu wamchukia, basi mfanyie uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa. Jambo hili la uadilifu liko karibu zaidi na ucha Mungu. Wattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana habari ya yote mnaoyatenda. Ibadallah, ibadallah, hii aya qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, hadhihi al-aya nazalat fi bughdihim lilkuffar. Hii aya imeteremka kuambiwa waumini wafanye uadilifu, wasiache uadilifu kwa kuwachukia makufar. Nazalat fi bughdihim lilkuffar wa huwa bughdun ma'murun bih, na kumchukia anayempiga vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hili ni jambo limeamrishwa na dini, kumchukia anayempiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa huwa bughdun ma'murun bih, na ni chuki ambazo zimeamrishwa. Lakini pamoja na hivyo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema idha kana al-bughd al-ma'mur bih qad nuhiya sahibuhu.
Abghadha, ikiwa chuki ambazo zimeamrishwa, lakini mtu ameambiwa asimdhulumu yule anayemchukia, hata kama yampiga vita Allah na mtume wake, usimdhulumu. Fakaifa fi bughdhi almuslim, itakuwaje? Sheikhul Islam asema ikiwa wamchukia Muislamu bishubhatin, kwa ajili ya shubha aliyoitenda ama aliyoifanya, wa ta'wilin, ama ta'wil, au bihawa nafsin, ama kwa kuwa Muislamu amefanya matamanio ya nafsi yake akamuasi Allah, fahuwa ahaqqu an la yudhlam bal yu'dal alayhi. Muislamu ana haki zaidi asidhulumiwe, bali afanywe uadilifu, hata kama ni asi kiasi gani, hata kama yuwafanya maasi ya kiasi gani, hujaambiwa mdhulumu, lazima umpatie haki yake, wala hufai kumdhulumu. Ni haki ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala awaambia waumini, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isiwabebeshe chuki yenu kwa watu mkaacha kufanya uadilifu. Chuki ya makufar isiwafanye mkaacha kuwafanyia uadilifu hawa makufar, mkawadhulumu. Musiwadhulumu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni na uadilifu iliko karibu zaidi na ucha Mungu. Ibadallah, ويقول الله تبارك وتعالى ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. Wala chuki ya watu isiwapelekee chuki ya wale watu waliowatoa nyinyi kwenye Masjidul Haram ikawapelekea kuvuka mipaka na kufanya uadui. Msivuke mipaka mkaacha kufanya uadilifu, mkawachukia kwa kuwa waliwatoa kwenye Masjidul Haram ikapelekea mwadhulumu. Ibadallah, ikiwa hii ni nahi kwa waliowatoa Waislamu kwenye Makka, kwenye Masjidul Haram, na Allah awaambia wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil Masjidil Haram an ta'tadu, itakuwaje iwe yule unayemdhulumu, iwe yule ambaye waacha kumfanyia uadilifu ni mu'min muwahhidun abidun lillah, anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, bali itakuwaje hali iwe yule unayemdhulumu, yule unayemfanyia uadui ni waliyun min awliyaillah, ni katika maauliya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka nini? Umfanyie uadui mu'minun billah muwahhid, mtu ambaye wampokesha Allah hamshirikishi. Wewe leo wamdhulumu, wamfanyia uadui, wataka nini? La shak huyu watangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عن ربه الحديث القدسي، يقول الله تعالى: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. من عادى لي وليا، وفي رواية من آذى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Atakayemuudhi kipenzi changu basi namtangazia vita, ajue yuko tayari na vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, adh-dhulm, kudhulumu mu'min, ikiwa hali ni hii, Allah subhanahu wa ta'ala awaonya na kuwakemea waumini wasiwadhulumu wasiokuwa waumini, bali wasiwadhulumu wale waliowafanyia uadui. Itakuwaje hali kwa mu'min? Hajakukosea chochote, hajakufanya chochote, ukaamua tu kumdhulumu, ukajiona ni mbabe, ukajiona una mkono mrefu pale unapoishi, ukajiona una cheo, ukamdhulumu Muislamu, ukamdhulumu mu'min. Fahamu dua ya madhlum haina pazia. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul wa da'watu al-mazlum yarfa'uha Allah ila al-ghamam وتفتح لها أبواب السماء ويقول الرب عز وجل وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين.
Dua ya mwenye kudhulumu Allah subhanahu wa ta'ala huinyanyua mpaka mawinguni, kisha akafungua milango ya mbingu akasema, wa izzati, na apa kwa nguvu zangu, wewe uliodhulumiwa, la ansurannak, nitakunusuru, walau ba'da hin, hata kama ni baada ya muda. Qala ta'ala, dhalika waman aqab bimithli ma uqiba bih thumma bughiya alayhi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah. Dhalika waman aqab, yule aliyelipa ubaya, bimithli ma uqiba bihi, kama mfano alivyofanywa ubaya, amefanywa ubaya akalipa ubaya vile vile, hakuongeza. Thumma bughiya alayhi, kisha yule aliyelipwa akazidi kumdhulumu. Thumma bughiya alayhi, kisha akadhulumiwa mja huyu kwa kuwa amelipa vile vile alivyofanyiwa ahadi. La yansurannahu Allah, Allah atamnusuru, Allah atamnusuru, Allah atamnusuru. Chunga uwe wapambana na mtu ambaye ameahidiwa nasri na Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga uwe wamdhulumu mtu ambaye Allah yuapa wa izzati la ansurannaka walau ba'da hin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، الله سبحانه وتعالى ameharamisha dhulma kwa nafsi yake, akatuamrisha na sisi tusidhulumiane. Qala Allah ta'ala kama fi hadith al-Qudusi, ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi fala tadhalamu, ewe waja wangu, mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Ibadallah, dhulma aqiba yake na mwisho wake ni hatari zaidi, na mwisho wake ni muovu zaidi. Fahamu kwamba lau utamdhulumu mu'min, basi ukajiona waendelea kuishi vizuri kwa kula dhulma, kwa kuwadhulumu watu, kwa kuwatapeli watu, ukaona hayo ndio maisha ya kuishi, basi fahamu, usidhanie kwamba Allah yukuacha tu, yakusubiria wakati wako. Qala Allah ta'ala, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la tartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema wala tahsabanna Allah ghafila, wala usidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika amma ya'malu adh-dhalimun, na yale wanaoyafanya wale waliodhulumu. Usidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika na wale wanaoyafanya madhalim. Allah hajaghafilika. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, yawasubiri Allah ile siku ambayo macho yatakodoka. Muhtiina muqni'i ru'usihim, watakuwa haraka kutizama kwa macho makali wakinyanyua vichwa vyao. La tartaddu ilayhim tarfuhum, takuwa hawapepesi kwa uzito wa siku hiyo. Wa afidatuhum hawa, na vifua vyao, nyoyo zao takuwa ni upepo, hakuna kitu kwa hofu itakayokuwa siku hiyo. La tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Yuwaacha na ameghafilika kwa yale wanaofanya madhalim. Yaqulu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, la tahsabuhu idh anzarahum wa ajjalahum anna Allaha ghafilun anhum muhmilun lahum bal yuhsi dhalika alayhim wa ya'udduhu 'adda. Asema usidhanie kwamba Allah kwa kuwa yuwaacha basi ameghafilika na jambo lao na amelipuuzia. Hapana, yuwahisabia tu na yuwaandalia siku atakayowakamata kisawasawa wale wanaodhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yatika bin nadami tanamu uyunuka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa 'aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu hata ukajiona una nguvu. Fahamu dhulma mwisho wake ni majuto. Macho yako yalala na aliyedhulumiwa halali usiku kwa namna ulivyomfanya. Yad'u alayk, yukuapiza. Fahamu wa ainu Allahi lam tanami, jicho la Allah halilali wala halisinzii. Da'wa ya madhlum, wattaqu da'wata almadhlum, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala, usidhanieni akhira hapa hapa hakuna dhambi ambalo huharakishiwa mtu adhabu yake kama dhambi la dhulma. An Abi Bakrah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma min dhanbin أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة مثل البغي وقطيعة الرحم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna dhambi ambalo ni haraka zaidi mtu kuharakishiwa adhabu yake hapa hapa duniani, pamoja na kuwa kuna adhabu kali ameandaliwa akhira. Hakuna dhambi ambalo ni sababu ya mtu kuharakishiwa adhabu yake hapa duniani pamoja na kuwa ana adhabu nyingine akhira. Mithlu albaghi, kama dhulma, kama kumdhulumu mtu, wa qati'ati arrahim, na kukata kizazi. Haya madhambi mawili, dhulma na kukata kizazi, ni sababu ya mtu kuharakishiwa adhabu yake hapa kwenye huu ulimwengu, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia adhabu kali. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo ambayo tashkhasu al-absar, macho yatakodoka. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Watu watakimbia baba zao, watu watakimbia ndugu zao, watu watakimbia wake zao. Kila mtu siku hiyo ana jambo litakalomshughulisha. Wewe dhalim, utakuwa hali gani ukiwa umemdhulumu Muislamu? Utakuwa hali gani ikiwa umeishi kwenye huu ulimwengu kudhulumu? Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wewe unayekula mali ya Waislamu kwa dhulma, wewe unayekula mali ya aitam kwa dhulma, wewe unayekula mali ya aramil kwa dhulma, wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Usidhanie watu ukaona wala dhulma waendelee kuishi kwenye huu ulimwengu ukaona waachiliwa. Fahamu Allah akikupatiliza hutateteleka kwenye nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahsabanna Allah ghafila amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi.